Nione salamu ya William Ruto. Mheshimiwa Farouk Kibet, mimi yangu yatakuwa matatu peke yake. Mama zangu na ndugu zangu wa Cherangani, sisi tumekuja kusema asanti. Mmetupatia kiongozi ambaye hana ukabila. Huyu dada yetu Siyoi amekuja kule kwetu Taveta, ameshikilia kina mama, ametembea Mombasa na Kenya nzima akisimama na kina mama. Na leo sisi tumesema lazima tufike hapa Cherangany turegeshe mkono. Turegeshe ama tusiregeshe? Sisi kule kwetu pwani husema ukisaidia mjane, ukisaidia yatima, ukisaidia mama ambaye yuko chini, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na sisi leo tumekuja kumkopesha Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ya William Samoei Ruto. Yeye ndio alianzisha mipango ya kuinua wamama, kuwatoa chini, kuwaweka juu. Kwa sababu mama akipata 2,000 ama 5,000, mtoto ataenda shuleni. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Lakini huyu William Ruto mtoto wenyu, wakati anashika wamama, wakati anashika wajane, wakati anashika vijana na wazee na watoto wa bodaboda, iko wale wa kabila ambao wanampiga vita. Wanampiga vita kwa sababu yeye amesema hataki ukabila, anataka Kenya iliyo moja. Nyinyi watu wa Cherangany, mnataka ukabila ama mnataka Kenya moja? Mnataka ukabila ama mnataka Kenya moja? Na sisi tunamwambia ndugu yetu huyu ambaye analeta ukabila hapa hapa Trans Nzoia, tunamwambia ako na kiburi, lakini kiburi chake hakijashinda cha Belshaza. Na tunamwambia mwaka 2027, kwa sababu amekataa kuunganisha Kenya, anataka kuchochea ukabila, ataona mkono wa Mungu. Na sisi tunasema William Ruto, mtoto wenyu, atakula two term. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Eti wanampiga vita kwa sababu aliteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Wanampiga vita kwa sababu amejenga manyumba ya wajane. Wanampiga vita kwa sababu ameajiri walimu. Wanampiga vita kwa sababu ameteremsha bei ya unga. Sisi tunawaambia William Ruto, endelea kutetea maskini, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakukumbuka wewe William Ruto.